Viwanjani, tupate hamasa kuja viwanjani, tupate hii gate collection. Lakini nikija point yangu ya pili nizungumzie kuhusu Ndondo Cup. Mimi naweza nikasema mtanisamehe viongozi wa Ndondo Cup mliokuwepo, lakini mimi naweza kusema Ndondo Cup inaua sana ligi kuu, hamasa ya ligi kuu Zanzibar. Kivipi? Kwa sababu unakuta kipindi hichi ni cha pre-season, mchezaji anatakiwa kupumzika na kufanya mazoezi mepesi labda kwa kujenga mwili wake ili ajiandae na msimu unaofuata. Lakini kipindi hichi mchezaji analipwa 600,000 kwenye Ndondo Cup, 400,000, 300,000 na nyinginezo. Mchezaji anakwenda kucheza Ndondo Cup, nguvu zake zote kipindi hichi cha mapumziko anatumia pale. Maana ukiangalia, akasema kocha Chura, kwa Ndondo Cup utakuta vilabu vingi ambavyo vinaenda pale, timu zinazokwenda pale zinachukua mastaa na wachezaji hawa sisi ndio tunaotegemea jamii kuja kuwaona kiwanjani. Kwa hiyo there's nothing new. Tushawaona wamemaliza nguvu zao Kiembe Samaki, wamemaliza nguvu zao kiwanja cha Magirisi, wanakuja Amani Stadium hawana kitu, wako too much tired. Kwa hiyo kuna haja ya kuzuia wachezaji wa ligi kuu pamoja na wachezaji wa kanda. Mimi nitagusa hapa kwa sababu ni wachezaji ambao jamii inategemea tukawaone Amani Stadium, kuwazuia kutocheza Ndondo Cup. Tukiweza hili, tutazuia mastaa wetu ambao wa ligi kuu na wakanda wasionekane ovyo katika hizo mechi za mbuzi na nyinginezo. Tutakuja Amani Stadium kuangalia, kwa sababu tutataka kuona pana Cheda mathalan. Cheda ana kitu gani kipya sasa hivi? Twendeni uwanjani Amani tukamuone. Lakini wanakuja Amani wamechoka, kwa hiyo ile nayo inatupunguza nguvu sisi ya kuangalia wachezaji viwanjani. Lakini nikija katika swala la ratiba ya ligi inayopangwa, sijajua kama anapanga kamati ya mashindano au kamati tendaji ya ZFF. Katika ratiba ya ligi ZFF hapa mnatukosea sana. Mtanuia radhi kama nitazungumza neno ambalo litatonesha. Mnatukosea kwa sababu nakumbuka kuna mechi moja, kama nimesahau mtanikumbusha, ya Mlandege na Zimamoto au Mlandege na Mafunzo na nani Kipanga na hisi Kipanga au Mafunzo, lakini timu moja hapo ya vikosi imeenda kuchezwa Pemba. Pemba hakuna shabiki wa Mlandege. Pemba hakuna, unajua tutazungumzia vikosi labda hawana washabiki, lakini ndani ya vikosi tuna wachezaji ambao ni watoto wetu, tunatamani pia kuwa tunawaona, baadhi ni mashabiki zao sisi. Lakini utakuta Mlandege mathalan na Zimamoto imechezwa Pemba. Wapenzi wa Mlandege wamenyimwa fursa kuiona timu yao. Sisi tofauti na bara, bara ikicheza Simba na Yanga hata ichezwe wapi wapenzi wanasafiri na vilabu, lakini sisi kutokana na uwezo na hiyo hamasa haipo, hatusafiri kwenda Pemba kuitizama Mlandege. Mlandege akicheza labda na timu ambayo inashiriki ligi kule sio mbaya, kwa sababu Jamhuri labda Mlandege na Jamhuri imewekwa Pemba, Jamhuri inakwenda kuona labda Mlandege anafanya kitu gani leo na timu yetu. Lakini ukiweka Mlandege na Zimamoto Pemba, mnatukosea kwa washabiki wa Zimamoto hapa tuliokuwepo na washabiki wa Mlandege. Na niliwahi kuuliza hili, nikaja nikajibiwa kuwa kwa sababu wizara na baraza la michezo imetaka kuwa ligi ichezwe na kule, labda jamii Pemba waone. Lakini hapa kama wizara na baraza la michezo mmewasaidia ZFF kulipanga hili, basi mjue kama mmetukosea. Lakini nikija katika mapato ya gate collection, hamasa ikipatikana ndio anakuja haya mapato. Asilimia za ugawaji wa mapato mimi sijaziwafiki, zinaumiza vilabu, kwa sababu utakuta klabu inamlipa mchezaji. Klabu leo kuna mechi inajiandaa siku tatu nyuma, huenda ikaweka kambi, ikawalisha na ikawafanyia huduma zao zote wachezaji. Leo wanakuja kwenye mechi wanapata asilimia 15 ya mapato yanayoingia pale. Asilimia hiyo hiyo inapata kampuni ambayo ndo inasimamia uuzaji wa tiketi 15. Maanake wote wamefanya kazi sawa, sio kweli. Klabu imefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo hapa mtizame asilimia mnazowagaia vilabu na mwape ongezeko. Hicho ndo ninachomaanisha. Lakini nimalizie katika mashirikiano. Amemaliza kila kitu kocha Chura pale. Mimi ni mmoja wapo wa waathirika wa unafiki, uongo na roho mbaya. Mimi ni mmoja wapo nilioathirika, nikaamua kukaa pembeni kwenye masuala ya mpira. Sitaki kuzungumzia hayo kwa sababu nimeweka kwenye kifua changu, lakini kama hatutoacha haya tukashirikiana, basi ni kweli hatuendi mbele. Mimi nilikuwa, siwezi kusema nilikuwa, mimi ni katibu wa kamati ya soka la wanawake Zanzibar. Kwa nini mpaka leo nasimama nasimamie katibu? Kwa sababu mimi sijaandika barua kwenda ZFF kusema nimejiuzulu, wala ZFF mimi haikunipa barua kuniambia nimekusimamisha. Kwa hiyo mimi ni katibu, lakini nilikaa pembeni nikajua viongozi wangu na wengineo tutakaa wote kwa pamoja Solvika lile ambalo lilofanyika ili tuendelee kufanya kazi, ile ikaonekana labda sina namna, sina haja ya kuwepo pale au sina maana kuwepo pale. Kwa hiyo uongozi ukaamua kukaa kimya na kazi zao zinaendelea, na nashukuru imefanyika ligi ya wanawake Zanzibar, lakini niliandaa mpango kazi mzuri juu ya ligi ya wanawake Zanzibar. Sitaki kuzungumza kwa sababu leo sio mahala pake, ila naomba shirikisho la mpira wa miguu watuandalie kama hili pamoja na baraza la michezo kuhusu ligi ya wanawake Zanzibar. Na niliomba hili lifanyike, tuna mengi ya kuzungumza huko. Kwa hiyo hili limeniathiri na mimi. Tuacheni unafiki, tuacheni majungu, tuacheni roho mbaya na tushirikiane wadau wa mpira wa miguu. Lakini nikimalizia tu, mimi nadhani tuwasapoti sana PBZ Benki kwa ajili ya product zao, kwa sababu ndio watu pekee sasa hivi tunawategemea ndani ya soka letu la mpira wa miguu Zanzibar. Lakini nitakuwa mkosefu wa fadhila nisiposhukuru uongozi mzima wa ZFF akiwemo rais wa mpira Abdulatif Ali Yasin. Japo kwa binadamu kuna mapungufu kila sehemu, lakini tumepiga hatua kusema kweli. Tunaona.